Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Sasa tunaendelea na somo letu na leo tunaendelea sasa. Na siku ya Ijumaa tulikuwa tunajifunza vitu ambavyo vinaweza kuzuia nguvu ya Mungu isiflow kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo vinaweza kuzuia nguvu ya Mungu isitembee kwenye maisha yako, au kuna vitu ambavyo vinaweza vikazuia nguvu ya Mungu isitembee kwa level fulani kwenye maisha yako. Tukaanza kuangalia kitu kimojawapo, na ndani yake tukaangalia vitu vingi sana ndani yake, na leo tutaendelea sasa. Ambaye ukuwepo, nitakuwa narudia kidogo kidogo, utanisamehe, nitakuwa narudia kidogo kidogo, lakini somo letu utaelewa. Ni somo gumu kidogo, sio rahisi sana kueleweka. Ni somo ambalo linahitaji moyo wako upondeke uweze kuelewa. Weka mkono kwenye kifua chako, sema: Bwana Yesu, niumbie moyo safi na uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Bwana Yesu, neno lako hili unaenda kuachilia ndani ya moyo wangu, nikalielewe, nikaelewe maandiko. Bwana Yesu, ninaomba unifunulie nikapate kuelewa neno lako. Ninaamini kabisa unaachilia neno hili kwa ajili ya maisha yangu. Ninaamini kabisa unaachilia neno hili kwa ajili ya maisha yangu. Ninaamini kabisa Bwana Yesu unaachilia neno hili nikapate kukujua wewe zaidi. Bwana Yesu, nisaidie nikapate kuelewa maandiko. Fungua ufahamu wangu, fungua masikio yangu ya rohoni, fungua na macho yangu ya rohoni, nikapate kuona, nikapate kusikia, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Sasa ngoja tuanzie tulipojifunza siku ile Ijumaa. Niliongea kwamba nikasema kwamba mwanadamu alivyo ni chombo ambaye anatumiwa na Mungu. Mwanadamu ni chombo ambaye anatumiwa na Mungu. Watumishi wa Mungu ni chombo ambao wanatumiwa na Mungu. Wakristo ni vyombo ambao wanatumiwa na Mungu. Sasa nikasema hivi, unapokuwa na chombo, nikatoa mfano wa bomba. Bomba, hasa mabomba ya zamani, ya sasa hivi ni mabomba ya kisasa kidogo. Mabomba ya zamani, maji yanapokuwa yanapita yanaacha uchafu au kutu pembeni mwa bomba. Na kama bomba lilikuwa linapitisha maji milimita labda 20 mfano, uchafu unavyokuwa unaziba ndani ya bomba na kukaa ndani ya bomba, lile bomba linapunguza uwezo wake wa kupitisha maji. Yaweza kuwa hata nyumbani kwako una sinki labda la kunawia mfano. Utakapokuwa unanawa katika lile sinki, sinki limetengenezwa na kitu cha kuchuja uchafu. Sio kila kitu kiingie ndani ya lile sinki, kwa sababu kila kitu kichafu kikiingia ndani ya sinki, sinki litaziba. Kwa litakuwa lipitishi maji. Kwa hata ukiweka maji kiasi gani, yale maji yatarudi yalikotoka. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Na sisi watumishi na Wakristo tuko namna hiyo. Sisi ni vyombo, na Mungu anapitisha nguvu zake ndani yetu kwenda kugusa watu wengine. Sasa inategemea hicho chombo kinaweza kupitisha nguvu kiasi gani. Narudia tena. Inategemea sasa nguvu zinazopita hapo, inategemea chombo hicho kinaweza kupitisha nguvu hiyo kwa kiasi gani. Ndio maana Wakristo tunatofautiana. Kwa nini? Tunachotofautiana ni kiasi cha nguvu ambayo inapita kwenye ile bomba ambalo umeachilia. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Na ukisoma kwenye maandiko vizuri utaona Yesu anafundisha namna ya kuongeza bomba lako, namna ya kufanya uweze kutumiwa na Mungu zaidi. Biblia imefundisha. Lakini leo tutajifunza ni kitu gani ambacho kinaziba, kinachofanya hiyo nguvu ya Mungu, hiyo anointing isiweze kuflow kwenye maisha yako. Ukisoma kwenye sayansi vizuri utakutana na vitu viwili, kondakta mbili. Moja ni kondakta ambayo ni nzuri Na moja ambayo sio nzuri, ambayo haiwezi kupitisha umeme. Tukichukua plastiki au tukichukua Biblia hii and then tukaenda tukachukua waya wa umeme tukaweka hapa, alafu wewe ukaweka mkono huku, alafu kwa unasema nipige shoti kama huo ni umeme kweli, huwezi ukapigwa shoti. Lakini nikichukua bati au aluminium nikaweka katikati, tukachukua umeme tukaweka, ukasema kama ni umeme kweli ngoja niguse, utapigwa shoti. Kwa nini? Kwa sababu hii chuma inapitisha umeme. Ndio maana unaweza ukashangaa kuna mtu ana nguvu za Mungu lakini akaweka mkono kwa mtu ambaye ni plastiki, umeme hauwezi kupita. Umemwekea mkono huyu, umeme umepita, amehisi nguvu za Mungu kwenye mwili wake. Umemwekea mkono huyu, nguvu hazijapita. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Si unaweza kuelewa hicho kitu? Kwa sisi ni vyombo. Sasa tutakuwaje vyombo vizuri vitakavyokuwa kwa urahisi Mungu anapotaka kupitisha vitu vyake aweze kupitisha? Nadhani nakumbuka habari za Ibrahim. Alikuwa ni chombo kizuri. Mungu alikuwa hawezi kufanya jambo lolote duniani pasipo kumwambia huyo mtu. Siku moja alikuwa anaenda kuteketeza Sodoma na Gomora. Wakapita nyumbani kwa Ibrahim. Ibrahimu akawakarimu wale wageni vizuri. Halafu wakajiuliza wao kwa wao, tunaenda mahali fulani kufanya jambo fulani. Kwa ukarimu huyu mtu aliyotutendea, tusimwambie kweli tunachoenda kukifanya? Wakasema si jambo jema. Wakamwambia, Bwana, sisi tunaenda Sodoma, tunaenda kufanya 1, 2, 3, 4. Kwa nini? Ni chombo kizuri ambacho unaweza kupitisha vitu vyako. Mfano mzuri ni huu. Ukiwa na rafiki ambaye hawezi kutunza siri zako, utasema huyo sio rafiki mzuri. Sawa sawa na Mungu hivyo hivyo. Hawezi kuwa anapitisha vitu vyake kwa mtu ambaye hawezi kutunza vitu vyake. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Mungu hawezi kupitisha vitu vyake kwa mtu ambaye hawezi kutunza vitu vyake. Kwa ili Mungu aweze kupitisha vitu vyake, lazima ukubali Mungu apitishe vitu vyake. Na lazima uwe tayari kuruhusu Mungu apitishe vitu vyake. Kwa sababu kama Mungu akiweka vitu vyake au akapitisha vitu vyake na huwezi kutunza, hivyo vitu vitakuua. Ndio maana kuna watu walipewa upako kama kina Yuda Iskarioti, ukawaua. Siweza kuelewa hicho kitu. Nikupe mfano mzuri. Wewe una mtoto wa miaka 5, wa miaka 4, anakuomba, baba, ninunulie gari. Na una uwezo wa kumnunulia gari. Yaweza kuwa nje ya geti lako na magari 4 mpaka 10. Mtoto anakuambia, mama, baba, naomba ninunulie gari. Mtoto wa miaka 4 mpaka 5. Alafu anakuambia, baba, nataka hilo gari nipite barabarani niendeshe. Wewe kama ni mzazi mwenye hekima utamwambia, subiri wakati wako ufike. Hilo gari nikikupatia wewe kama zawadi, kwako ni baraka. Lakini hilo gari nikimpatia mtoto wako wa miaka 4, miaka 2 apite barabarani na aendeshe liwe lake, kwake ni laana. Kuna kitu kingine ambacho ukipewa kabla wakati wako kinaweza kukumaliza. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Ndio maana kuna watu walishawahi kupewa vitu vikawaua. Kuna watu walienda shopping kwenye hawa wanauza magari, akafika akachagua gari, nataka gari hili, amepata hela. Akatoka na ile gari alilonunua showroom, hilo gari alilonunua likamuua. Siku zote wanamwambia Bwana Yesu namna hii, Yesu, kama kuna kitu chochote utanipatia mimi, hakitakuwa baraka kwangu, kitakuwa mauti kwangu, ni heri usinipe. Kama Bwana utanipatia hela na hizo hela zitanifanya nisikuabudu wewe, ni heri usinipe. Kama Bwana utanipatia kitu and then kitakuja kuharibu maisha yangu, unaona kabisa fulani hawezi kuhandle hichi kitu, it's better usinipe. Ukiona niko tayari kupokea, ni bora unipe. Naendelea mbele, namwambiaga Bwana namna hii, Baba, ukiona unanipatia kitu chochote na nikakithamini hicho kitu na kukifanya kuwa ni Mungu wangu na kila kitu kwangu, Bwana, ni bora usinipe. Ni bora nikakaa katika maisha haya nikikuabudu wewe ukiwa namba moja kwenye maisha yangu, kuliko kunipa vitu and then hivyo vitu vikawa Mungu wangu na kila kitu kwangu. Tukajifunza jambo la kwanza ambalo linazuia nguvu ya Mungu isitembee kwenye maisha ya Mkristo ni miungu. Ni miungu. Na nikasema hivi, miungu ni nini? Miungu ni kitu chochote ambacho mwanadamu amekifanya kuwa ni Mungu wake. Nikasema miungu ni nini? Ni kitu chochote katika maisha ya mwanadamu ambacho kimechukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yake. Narudia tena. Nikasema hivi, miungu ni nini? Nikasema ni kitu chochote ambacho kimechukua nafasi ya Mungu katika maisha ya mtu. Hicho kitu tunakiita miungu. Ndio maana neno la Mungu linasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Jehova peke yake. Anasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Ukiweka Mungu mwingine hapo mbele, kinachotokea nini? Unaanza kunyonywa. Na siku ile tukaangalia aina mbili za miungu. Kuna miungu ambayo unaweza ukawa unaifahamu, unafahamu huu ni Mungu ninamwabudu. Kuna miungu ambayo unaweza ukawa nayo na usifahamu, na ukawa unatembea nayo na ukaiweka nyumbani kwako, na kila siku ukawa unaiabudu pasipo kujua. Tukaangalia kitu cha kwanza siku ya Ijumaa, tukaona kwamba unaweza ukamfanya mwanadamu mwingine kuwa ni Mungu wako. Nikasema kwamba unaweza ukamfanya mwanadamu mwingine kuwa ni tumaini lako, kuwa ni kila kitu chako. Biblia imekataza jambo hilo. Amtumainie mwanadamu na kumfanya kuwa ni kinga yake, amelaaniwa mtu huyo. Maana hata mwanadamu Mungu hataki tumtumaini. Mungu hataki mwanadamu tumweke namba moja, ye Mungu akae namba mbili. Hata kama ni nani, hata kama ni baba, hata kama ni mama, hata kama ni mke, hata kama ni mtoto, Mungu anataka yeye awe namba moja. Nikatoa mfano mwingine nikasema hivi, ndio maana unakuta watu wengi ambao Mungu amewabariki, wengi ambao ni wazuri, ambao tunawategemea kwenye familia, tunawategemea makanisani, tunawategemea kwenye nchi, asilimia kubwa ya watu hao huwa hawaishi muda mrefu. Kafanya research hiyo utaona. Nenda ka Google tu, ni study nyingi zimefanyika. Angalia kwenye familia yoyote, mtu fulani ananyanyuka, alafu anakuwa msaada kwenye ile familia, au anakuwa msaada kwenye ule mkoa. Unakuta watu wanamtumaini, pasipo yeye kikao hakiendi, pasipo yeye kitu fulani hakifanyiki, mpaka yeye awepo. Wanamfanya kuwa ni kila kitu kwao, wanamfanya kuwa ni Mungu wao, wanamfanya kuwa msaada wao. Ikitokea shida, hawaanzi kwenda kumconsult kwanza Mungu, wanaenda kumconsult mwanadamu. Sasa Mungu hataki hicho kitu. Anataka shida ikitokea, kabla hujaenda kukopa mahali fulani, Mungu anachotaka yeye awe namba moja. Mungu anachotaka, kabla hujaenda mahali kuomba hela, msaada, anataka yeye awe namba moja kwanza. Kwa sababu akiwa namba moja, ukitoka pale uliposaidiwa, utakuwa unaimba, wewe Bwana ni msaada wangu, wewe Bwana ni msaada wangu, wewe Bwana ni msaada wangu, wewe Bwana ni msaada wangu. Lakini usipoanza kwa Mungu kwanza, ukaenda kwa mtu kutafuta msaada akupe hela na akakupatia, utatoka utasema pasipo fulani nisingefanikiwa, pasipo fulani nisingepata kazi hii, pasipo fulani isingekuwa hivi. Si kweli hata kidogo. Pasipo Jehova nisingepata hii kazi. Ndio maana unakuta hata wakati mwingine mtu akikusaidia, kila mahali anakuwa anaenda anasema, pasipo mimi fulani asingekuwa hapa, pasipo mimi fulani asingepata kazi, fulani amepita kwangu, mimi ndio nimemsaidia, amefanikiwa 1 2 3. Sio sahihi hata kidogo. Ni Jehova ndio aliyemsaidia, akakutumia wewe kama chombo tu kumuinua fulani. Sifa haziendi kwa mwanadamu, sifa zinaenda kwa Jehova. Kwa Kwa maana hata wewe usingekuwepo, Mungu angeinua mtu mwingine akamsaidia huyo mtu. Changamoto inaanzia hapa. Tunapowafanya wanadamu namba moja, Mungu anaona utukufu wa uchangamanwi. Utukufu wa Mungu hauwezi ukauchanganya na kitu chochote. Ukitaka mtu yote kwenye familia yako aishi maisha marefu, umeona huyu mtoto ni msaada, huyu mama ni msaada, huyu baba ni msaada, huyu mtumishi wa Mungu ni msaada, usimfanye kuwa ni Mungu wako hata kidogo. Haijalishi ni Innocent, haijalishi ni Pastor Morris, haijalishi ni Mzee Tuza, haijalishi ni nani, usimfanye kuwa ni Mungu wako. Na hii ndio inasababisha hata Wakristo, pastor akikupigia simu akikukosa usipopokea, ni lawama, ni lawama. Kwa nini? Kwa sababu anamfanya mtumishi kuwa ni kinga yake, kuwa ni kila kitu kwake, kwamba pasipo mtumishi mimi siwezi kuishi. Si kweli hata kidogo. Ndio maana unakuta watu wanakwazika makanisani. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya watumishi kama ni miungu yao. Na unakuta hicho kitu kinakunyonya ndani yako, kinanyonya imani yako, kinanyonya nguvu ya Mungu ndani yako, na siku zinapozidi kuendelea unakuwa dhaifu. Mungu hachangamani na kitu chochote. Akiona kitu chochote kinataka kuchukua utukufu wake, ni heri hicho kitu kiondoke, abaki yeye peke yake. Ndio maana Waswahili wanasema chema hakidumu. Kwa nini chema hakidumu? Kwa sababu watu wanakifanya kuwa ni Mungu mtu. Ngoja nikuonyeshe story moja. Kipindi Yesu amekuja, akazaliwa mtu mwingine ambaye alimtangulia kutengeneza njia, anaitwa Yohana Mbatizaji. Huduma ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ina shine na stawi. Halafu na huduma ya Yesu inakuja na yenyewe ina shine na stawi. Ni huduma mbili ambazo zimetokea kwa wakati mmoja. Huyu mwingine anasema Yohana, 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 mimi ni mwanafunzi wa Yohana. Huyu mwingine anasema mimi ni mwanafunzi wa Yesu, mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Mungu akatazama, wafalme wawili hawezi kukaa kwenye zizi moja. Ni lazima mmoja aondoke, utukufu uende kwa mmoja tu, Jehova peke yake. Yesu hakutaka utukufu wake uchanganywe na kitu chochote, uchanganywe na mtu yoyote. Ndio maana kipindi yeye anatawala alikuwa ni yeye tu, yeye tu, yeye tu. Ukitaka mtu aishi maisha marefu ambaye ni msaada wako, anakusaidia, anaweza kuwa anasomesha watoto na kadha, usimfanye kuwa ni Mungu wako. Tulijifunza hicho jambo la kwanza. Cha pili tulichojifunza hapo, tukajifunza miungu kwenye vitu, mfano picha. Tukaangalia hicho kitu, tukaangalia nguo ambazo tunavaa. Nikatoa mfano nguo ambazo unaenda kununua Kariakoo, unakuta zimeandikwa maneno ya kufuru. Nikamwonyesha na pastor na watu kadhaa Jumapili, Ijumaa, nikawaonyesha watu kadhaa nguo ambazo zinauzwa Kariakoo and then zimeandikwa maneno ya kufuru. RIP, the devil in, riot, rejected, destroyed. And then unamnunulia mtoto wako, unamvalisha nguo ya namna hiyo. Mtoto alikuwa ana perform vizuri darasani, unashangaa anaingia darasani, ufaulu wake una drop. Haujui nini kimeingia ndani ya mtoto wako, haujui nini kimeingia ndani yake. Kumbe ni nguo uliyoivaa. Unaweza ukajiuliza, mtumishi, nguo inawezaje kusababisha au kitu kinawezaje kusababisha pepo akamwingia mtu? Na mimi nakuuliza swali. Huyu aliyetengeneza akaandika kwenye suruali hapa kwamba I belong to the devil. Aliandika akiwa anajifurahisha? Aliandika akiwa na lengo gani? Swali jingine, hawa ambao wanaimba nyimbo za dunia, Bongo Flava na kadhalika, kwa nini wanaimba mabinti wakiwa wako uchi, wamevaa vichupi na kadhalika? Je, wanafanya kwa bahati mbaya au ni nini kinawasukuma wafanye hivyo? Ukipata hilo jibu utapata jibu lile. Kwa nini? Kwa sababu agenda ipo kazini. Na agenda ya shetani ni kudestroy uzao, ni kuharibu nguvu za Mungu kwenye maisha ya watu.
Maana yake kwamba mtu akiwa exposed na hicho kitu hawezi kubaki kama alivyokuwa. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu? Narudia tena. Mtu akiwa exposed na hivyo vitu hawezi kubaki kama alivyokuwa. Hivyo vitu vitakuwa vinamtokea mpaka ndotoni. Ndio maana nikasema mtu hawezi kuota ndoto beyond understanding. Ndio maana nikasema mtu hawezi kuota ndoto kwa lugha ambayo asiyoelewa. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu? Kwa nini? Ni vitu ambavyo vilivyojazwa ndani yetu. Ndio maana shetani hana haraka hata kidogo. Anapokuwa anapanda kitu ndani ya mtu, hana haraka. Hana haraka kusubiri mavuno. Sisi tunapokuwa tunasoma neno la Mungu, tunakuwa na haraka, tunataka tusome asubuhi, jioni tuelewe. Shetani haiko hivyo. Ukipita kwenye TV, uko unabadilisha channel, unashangaa unakutana na channel ambayo binti yuko uchi, unabadilisha haraka. Umeshaona viko ndani. Unaenda kwenye harusi, wanapiga nyimbo, wasanii hawaimbi nyimbo nyingine, wanaimba nyimbo za ngono, mapenzi na kadhalika, vinajaa. Na utashangaa baada ya muda kadhaa, unashangaa hisia za kimapenzi zinainuka ndani ya mtu na hajui wapi zilitokea wala hajui chanzo ni nini. Ndio maana ukiwa Mkristo usilale kabla hujasoma neno la Mungu hata siku moja. Kwa sababu tunapotoka nje asubuhi, dunia ina pollute mind zetu. Dunia inachafua ufahamu wetu, inaingiza picha zisizofaa. Ukiingia Facebook huwezi ukatoka kama ulivyoingia. Ukiingia YouTube huwezi ukatoka kama ulivyoingia. Vita pop up tu, vitakuja tu. Huwezi ukatoka kama ulivyoingia. Ukifungua kusikiza taarifa ya habari, huwezi ukatoka kama ulivyoingia. Ukifungua uangalie movie, huwezi ukatoka kama ulivyoingia. Kama jinsi unavyokuja kanisani na kusikiliza neno la Mungu, kusikiliza tu, hutoki kama ulivyoingia. Na unavyoingia kwenye movie, huwezi ukatoka kama ulivyoingia. Kuna kitu kinafanyika ndani yako. Ndio maana Petro anasema na Paulo, na hilo neno la Mungu linatutakasa. Ukisoma kitabu cha Warumi 8, renew your mind by the word of God. Na nia zenu zifanywe upya kwa neno la Mungu. Daily, kila siku, is a daily process. Kila siku fanya upya moyo wako, fanya upya nia yako, fanya upya ufahamu wako kwa neno la Mungu. Ukienda Geita na Kigoma kuna udongo mwekundu sana. Ukipanda bodaboda ukatoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine, ukifika ukijiangalia kwenye kioo namna hii, unatabasamu wewe mwenyewe. Unajiuliza, hizi kope ni zangu sio zangu? Hizi nywele ni zangu sio zangu? Na usipande ukiwa umevaa suti, utashangaa suti nyeusi inakuja imejaa vumbi. Sasa ukienda nyumbani namna hiyo, huwezi ukalala hivyo hivyo pasipo kuoga. Kabla ya kulala utaingia bafuni, utatoa ile vumbi yote ambayo dunia imekupaka, uwe safi, utalala ukiwa safi. Kabla ya kulala, mpendwa, chukua Biblia, fungua, anza kusoma. Chochote ambacho dunia ilikuchafua, futa. Unakifuta kwa nini? Unakifuta kwa neno la Mungu. Unalala ukiwa safi. Huwezi ukaota ndoto mbaya hata siku moja. Suna, Pastor Morris ameelewa. Mpigeni makofi Pastor. Nyie hamjaelewa ndio maana mjapiga makofi. Ngoja nirudie tena. Kabla ya kulala, soma neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu, neno la Mungu linakusafisha ufahamu wako. Zile picha chafu ambazo adui ameweka kwenye ufahamu wako zinafutwa kwa damu ya Yesu, zinafutwa kwa neno lake. Usipozifuta, kwa sababu sisi maisha yetu yalivyo, mwanadamu alivyo ni kama kamera. Ina rekodi kila kitu, kila kitu. Ndio maana unaweza ukawa na miaka 40 au 50 unaota huko primary. Ni kitu ambacho kilirekodiwa kwenye ufahamu wako miaka mingi iliyopita. Damu ya Yesu inaweza kufuta hicho kitu. Neno la Mungu lina nguvu ya kufuta hicho kitu. Unaweza kuelewa hicho kitu? Okay, kwa hiyo tuende kuangalia kitu kingine. Kitu kingine ambacho tuliangalia pale ambacho kina influence cha kuharibu nguvu za Mungu ni vitu ambavyo unaviweka nyumbani kwako. Ukiacha vitu ambavyo unavaa, Ni vitu ambavyo unaweka nyumbani kwako. Nikatoa mfano, unakuta mtu nyumbani kwake ameenda Kariakoo akanunua picha ya Yesu, ambaye Yesu huyu ambaye yuko kwenye hiyo picha ni yule ambaye tunamuona kwenye movie. Unamweka ndani kwako na anageuka kuwa sanamu yako. Na wengine ikifika asubuhi akiwa anaamka anaenda kumbusu, Yesu nakupenda. Kumbe ni msanii wa filamu, sio Mungu. Na walioigiza filamu, most of them hata huyo Yesu hawamjui. Nikasema kama kuna hivyo vitu nyumbani kwako vinakunyonya nguvu. Usibandike vitu nyumbani kwako usivyovijua, kwa sababu vina mission. Shetani ana mission. Cha kwanza anachotaka ni kufuta ile picha halisi ya Yesu na kuleta picha halisi nyingine ambayo haipo. Inaonekana halisi, lakini ni picha ambayo haipo. And then tunaiabudu hiyo na kuifanya kuwa ni Mungu kwetu. Mpaka kwenye magari yetu tunaweka, kwenye majumba yetu tunaweka, kwenye vitanda vyetu tunaweka, kwenye mafriji tunaweka. Ukitaka nguvu ya Mungu iflow kwenye maisha yako, toa. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi, nimemuota Yesu amenitokea kwenye ndoto. Nikamuuliza Yesu? Akasema ndio. Nikamuuliza yukoje? Akaambia ulishaiona ile filamu ya Yesu? Akasema ndio, nishawahi kuiona. Vile vile alivyo na mimi akanitokea hivyo hivyo alivyo. Nikasema kabisa, hivyo hivyo alivyo akanitokea. Nilipoamka nikasema haleluya, asante Yesu, nimemuona Yesu. Mtumishi, nakupa shuhuda, nimemuona Yesu. Nikamwambia mama, yule kwenye filamu sio Yesu, yule ni muigizaji tu kama waigizaji wengine. Ndio maana filamu za Yesu zipo nyingi. Akasema kwa hiyo sio Yesu? Nikasema ndio, sio Yesu. Aliumia moyo, akaniona huyu sio mtumishi wa Mungu kabisa. Akakata simu. Lakini ukweli ndio huo. Tusiabudu miungu hata kidogo, kwa sababu kile ambacho tunachokijaza ndani yetu ndicho ambacho kinachopopa hata usingizini tukiwa tumelala. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tunaweza tukaongeza mpaka wa 6. Kwa hiyo tuangalie kitu kimoja uweze kuelewa. Neno la Mungu linasema hivi: Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni, pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi, wanawake wa Amoni, wa Edomi, wa Sidoni na Wahiti. Mstari wa pili, na wa mataifa ambayo Bwana aliwaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Kuna watu ambao Mungu aliwaonya watoto wake. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5, ndicho ambacho mwandishi wa amelifaa. Mungu alikataza watu wake wasioe au wasiolewe na watu wa mataifa ambao wanaabudu miungu migeni, miungu mingine. Lakini tunaona kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11, tunamuona Sulemani anaenda kuoa wanawake wasiomjua Mungu. Ndio nakutana na kijana anamwambia usioe mtu ambaye hajaokoka, mjui Mungu. Anakuambia mtumishi nimempenda. Okay, endelea. Endelea. Kama una upako kuliko Sulemani, endelea. Kama una upako kuliko Samsoni, endelea. Lakini tazama maandiko yanasema hivi: msiingie kwao wala wasiingie kwenu. Kwa sababu gani? Wataigeuza mioyo yenu. Tazama, Mungu anaongea kwa uhakika, kwa sababu hapa ni nguvu mbili zinapingana. Biblia inasema nao wataigeuza mioyo yenu, wataigeuza mioyo yenu, na hiyo mioyo yenu haitanifuata mimi Jehova, itamfuata miungu mingine. Sasa tazama, neno la Mungu linakuja kwa mfalme Sulemani, na Musa ameandika na kadhalika na kadhalika na kadhalika, lakini hakusikia. Kwa nini? Kwa sababu ana hekima kupita mwanadamu mwingine. Anaamini hekima yake itamsaidia.
Roho Mtakatifu yuko juu yake, amejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni mfalme, ana mali kuliko mtu mwingine, anaamini hakuna mtu au mwanamke anaweza kumshinda. Wale wakina mama wakaingia kwenye nyumba yake. Tazama mstari hapa, mstari wa pili. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda wale wanawake. Kwa wale wanawake Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda wale wanawake. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Akawapenda wale wanawake. Sasa tazama hapa, nilikuwa nasoma kwenye commentary moja, ameandika vizuri zaidi, nitaelezea. Kipindi hawa wanawake wameingia kwa Sulemani nyumbani kwake, kwa sababu Sulemani anamwabudu Mungu Jehova, akawaambia wale wake zake, sasa hii ni nyumba ya Jehova ninayemwabudu. Mali na kila kitu amenipa yeye Jehova. Huyo Bwana alinitokea katika ndoto, akaniambia nikupe nini? Sema utakacho. Akanipa hekima, akanipa na utajiri. Sasa hakuna kitu kiovu kitakachoingia kwenye nyumba yangu. Wale wakina mama akamwambia sawa sawa, lakini tunachokuomba ni hiki. Sisi miungu yetu tutakuwa tunaabudia mbali, sio kwenye nyumba yako, mbali, nje, mbali, sio hapa, lakini mbali. Kwa wewe utatengeneza madhabahu yako sehemu nyingine nyumbani kwako, lakini sisi wake zako tutatengeneza madhabahu mbali na wewe. Kwa wewe utakuwa unaabudu Mungu wako huku, alafu na sisi tutakuwa tunaabudu Mungu. Akasema ni wazo zuri, ni wazo la hekima. Good. Endeleeni. Akawa anaendelea. Nini kikatokea? Ngoja tuangalie mstari wa 4. Mstari wa 3. Biblia inasema hivi: akawa na wanawake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Wake wa Sulemani mfalme, mtu mwenye hekima ambaye hajawahi kutokea duniani mwenye hekima kama yeye, akageuzwa moyo wake na wake zake. Nini kinatokea hapa? Mstari wa 4. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine. Ngoja nirudie tena kama wao. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa kilichotokea ni nini sasa? Siku zilivyokuwa zinaenda, wale wakina mama hawakuwa na haraka. Walimwambia, sisi tutakachofanya tutaweka miungu yetu hapa tu, alafu wewe utakuwa unaabudia huku. Haina shida, hatutamuingilia Mungu wako, hatutamuingilia. Sisi tutaendelea na miungu yetu hapa, wewe endelea na Mungu wako hapa. Na siku zikawa zinaendelea, siku zikawa zinaendelea. Kumbuka Sulemani alikuwa mfalme akiwa na miaka 20. Na ufalme wake alitawala kwa miaka 40. Kwa Sulemani aliishi kwa miaka 60 tu. Lakini Biblia inatuambia na Sulemani alipokuwa mzee, wale wake zake wakaugeuza moyo wa mfalme Sulemani asimwabudu Mungu Jehova, akaenda kuabudu miungu mingine ya wake zake. Je, Roho Mtakatifu hakuwepo kumsaidia? Alikuwepo. Je, hekima haikuwepo kumsaidia? Ilikuwepo. Tunajifunza nini? Ni hivi: hekima haitakusaidia kumshinda shetani. Hatumshindi shetani kwa hekima tulionayo. Hatumshindi shetani kwa upako tulionao. Ingekuwa tunamshinda shetani kwa upako tulionao, Samsoni angemshinda vile vile. Tungekuwa tunamshinda shetani kwa upako tulionao, Sulemani angemshinda vile vile. Lakini tazama, tunamshinda shetani kwa neno la Kristo peke yake. Yesu alikuwa na upako kuliko mtu mwingine yoyote katika historia. Lakini kipindi anajaribiwa hakushinda kwa upako, alishinda kwa imeandikwa. Shetani hakuogopa maombi ya Yesu kwamba yuko kwenye siku 40. Shetani haogopi umefunga siku ngapi. Ndio maana wakati mwingine mtu yuko ndani ya mfungo na anatenda dhambi akiwa ndani ya mfungo na anashangaa kwa nini? Kwa sababu shetani haogopi mfungo wako. Ndio maana Yesu, siku ya kwanza Yesu anafunga, shetani hakumfuata. Siku ya 10 hakumfuata. Siku ya 20 hakumfuata. Siku ya 30 hakumfuata. Anakaribia siku ya 40 shetani akajitokeza. Yaweza kuwa kwa akili za kibinadamu tungesema hapo sasa ndio upako sasa umeanza kuwa halisi kwenye maisha ya Yesu, kwa sababu ametumia muda mwingi sana kwenye maombi. Haogopi maombi, alimfuata mle mle ndani ya maombi. Lakini Yesu alishinda kwa imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa.
Tolea mfano, mama Ino nyumbani kwake ulikuwa huwezi kuingia na miungu ndani yake, akijua hata usiku wa manane utaondoka tu. Niliwahi kuona pale nyumbani kwetu wanakuja vijana wa kazi kufanya kazi nyumbani, wanakuwa na miungu yao wameficha kwenye mabegi. Ole mama Ino ajue utaondoka siku hiyo hiyo, na atakupa hata kubali ukae ndani ya nyumba yake. Hataki madhabahu ya Mungu ndani ya nyumba yake ichangamane na muovu. Alikuja kijana fulani kwa nyumba yetu kutoka Musoma, alikuwa anatusaidia kuuza soda, maji na vocha na kadhalika pale nyumbani. Na akaja na uvumba na vitu fulani kama perfume fulani, kama vitu fulani. Usiku wa manane sisi tumelala, anaamka, anachukua shuka yake, anaweka, anaanza kuchoma mle ndani. Moshi unanuka. Tunahisi watoto wote tunahisi kizunguzungu. Tunajiuliza ni nini kimetokea. Kuja kuangalia tunamwona mtu kwenye kona. Moshi unaenea chumba chote. Asubuhi tukaenda tukamwambia mama, fulani alikuwa anafanya hivi usiku, akasema kwenye nyumba yangu haiwezekani. Leo leo ataondoka. Usikubali miungu ikakaa kwenye nyumba yako. Haijalishi ni mfanya kazi wako ana miungu ndani ya nyumba yako, usikubali hata kidogo. Kwa nini? Ataugeuza moyo wako. Usimwabudu Mungu Jehova, ukaabudu miungu mingine. Na dalili ya kwanza, shetani huwa hana haraka. Unaweza ukamhurumia ukasema ngoja nimwache kwa sababu tumekaa naye muda mrefu. Okay, utakuja uelewe siku moja. Tumekaa naye muda mrefu. Okay, continue. Kwa nini? Kwa sababu hata Sulemani alikuwa anasema hivyo hivyo. Hao wanawake nimekaa nao siku nyingi, ngoja nitumie hekima na upendo. Kwenye miungu hatutumii hekima, kwenye miungu hatutumii upendo. Yaweza kuwa wewe ukabadilishwa au yeye akabadilishwa, lakini Mungu ametuambia namna hii, hao wataigeuza mioyo yenu, wataigeuza mioyo yenu, wataigeuza mioyo yenu. Anakuwa na kijana wa kazi anakuambia hatuuzi dukani mpaka tufanye 1 2 3 4, na wakati mwingine hata wewe hujui. Alafu unashangaa kijana wako wa kazi kameenda dukani kwako, alafu akaweka kitu fulani cha kuvuta wateja kwenye duka lako, alafu wewe unakuja kwenye duka lako unashangaa hicho kitu, unamuuliza nani ameweka, unamwambia fulani ameweka. Kwa nini kinaita wateja? Alafu wewe umeokoka ukaangalia. Utakuja ushangae uchumi wako unaporomoka na hujui adui amepitia wapi. Haijalishi ni nani kwenye nyumba yako, haijalishi ni mtoto wako au nani, utamwabudu Mungu Jehova tunayemwabudu peke yake. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Si unaweza kuelewa hicho kitu? Hata kama ukipitia shida gani, usiende kwa miungu mingine kutafuta msaada kwa hiyo miungu, kwa sababu gharama ambayo unaenda huko kutafuta miungu, msaada kwa miungu, gharama yake ni kubwa mno. Ni bora usubiri muujiza wako kutoka kwa Bwana. Narudia tena, kwenda kutafuta msaada kwa miungu, kwenda kutafuta msaada kwa mizimu, gharama yake ni kubwa sana. Ni heri usubiri. Sulemani anasema ni heri kuwa huna chakula kwenye amani kuliko kuwa huna chakula sehemu isiyo na amani, kwa sababu madhara yake ni makubwa, yanaweza kukutafuna vizazi mpaka vizazi. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka, na uovu urithi vizazi vitatu mpaka vizazi vinne, lakini rehema za Bwana zinaenda kizazi mpaka kizazi. Maana yake ni nini? Maana yake ni rahisi tu. Uovu kwenye kizazi huo una kikomo, na kikomo mwisho wake ni vizazi vitatu mpaka vinne. Lakini neno la Mungu linasema, lakini rehema za Bwana zinaenda vizazi hata elfu. Hujaelewa? Nasema hivi, kama kuna kitu ambacho baba yako alikuwa nacho au bibi yako alikuwa nacho, limit yake ni vizazi vitatu tu. Kama alikuwa anaabudu miungu, limit yake ni vizazi vitatu mpaka vinne, haviwezi kuzidi hapo. Lakini kama babu yako alikuwa ameokoka, mama yako alikuwa ameokoka, walikuwa wanamtumaini Jehova na Mungu akaweka agano juu yao, neno la Mungu na rehema za Bwana zinaenda vizazi hata elfu. Baraka ambazo Bwana tutubariki sisi zitaenda vizazi elfu. Kizazi cha kwanza, cha pili, kizazi cha tatu, cha nne, zitaenda vizazi elfu. Ni heri umtumikie Bwana ukiwa huna maji. Ni heri umtumikie Bwana ukiwa kila kitu, kwa maana rehema za Bwana zinaenda vizazi elfu, lakini maovu vizazi vitatu mpaka vizazi vinne. Juzi Kanasoma message moja binti fulani alinitumia, akananielezea shuhuda ambayo ilinisikitisha moyo wangu sana. Nilisikiza kama nusu saa, and then akawa anaongelea matokeo ya jambo ambalo mama alilifanya and then linavyosumbua familia. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Linaelezea jambo ambalo mama na baba walifanya linavyosumbua familia. Sikia huyu binti anavyoelezea. Kwao walizaliwa watoto wanne wa kike wote. Na hao wazazi ni wazazi ambao walikuwa wanaenda kanisani, makanisa ya watu waliookoka. Na wakapitia changamoto. Kila mtoto wakizaa ni mtoto wa kike. Alafu walipoona wanapata watoto wa kike wa kike, hamna mtoto wa kiume, wameomba Mungu, walichoka. Wakaona sasa cha kufanya, twende tukatafute msaada kwa miungu mingine. Kwa sababu Jehova Mungu wetu tumefunga na kuomba, tumeenda kwa watumishi wengi sana, hakuna ambacho kimetokea. Basi twende mahali tukatafute msaada. Wakaenda kwa waganga wa kienyeji. Wale waganga wakapeleka kwenye mizimu. Hiyo mizimu wakasali, wakapata walichokuwa nakitafuta. Lakini kile walichokuwa nakitafuta ni balaa. Wazazi hawapo, lakini wengine waliobaki wameachiwa matatizo na hawajui cha kufanya. Alikuwa ananisimulia, nasikiliza hiyo story, nasikiliza. Najiuliza hapo unafanya nini? Ni kitu ambacho mtu ameenda kukichukua mahali. Hilo tatizo alikuwepo. Mtu anaenda kuchukua balaa ambalo haijawahi kutokea kwenye maisha yake, anakuja kuliingiza kwenye familia and then liendelee kizazi na kizazi. Watoto hawana amani. Kwa nini? Kwenda kuabudu miungu mingine. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Kwenda kuabudu miungu mingine. Haijalishi unapitia changamoto gani, ng'ang'ana na Bwana. Asije mtu yoyote kukudanganya kwamba sehemu fulani kuna msaada. Msaada wetu uko katika Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Full stop. Hata kama umechelewa kuolewa, sema mimi nitamsubiri Bwana tu. Ndio maana kwenye kitabu cha Isaya 40:31, wamngojea Bwana watapata nguvu mpya. Those who wait upon the Lord, they shall renew their strength. Wamngojea Bwana. Luka 18 mstari wa kwanza, Yesu anasema lakini imewapasa kumuomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Sasa tazama Yesu anaongea namna hiyo kwamba imetupasa kumuomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Jambo jingine ambalo ni hatari, ambalo linaharibu nguvu za Mungu kwenye maisha ya mtu, natafuta neno zuri la kutumia, tuite uzinzi wa uasherati. Lakini point yangu iko kwenye tendo la ndoa. Kwa naandika uzinzi wa uasherati. Okay, lakini mimi nitaelewa, utaelewa tendo la ndoa. Tazama hiki kitu hapa, utaelewa vizuri zaidi. Mungu alipomwagiza Musa aandike Torati na akasema usizini, usifanye uasherati, si kwa ajili ya Mungu peke yake, kwa sababu tufanye tusifanye haimsaidii Mungu chochote. Mungu aliagiza namna hiyo ili sisi tuwe salama. Si unaelewa hicho kitu? Pastor Morris ameelewa au hujaelewa? Mungu aliagiza usizini, usifanye uasherati. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitaka sisi tuwe salama, maisha yetu ya rohoni, hatima zetu ziwe salama. Hiyo ndio purpose ya Mungu. Mama au baba, una watoto na mabinti, wafundishe kujitunza kuliko unavyoweza kufikiri, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo Mungu amewekeza ndani ya watoto wako, lakini ni rahisi mno vikaibiwa na adui kupitia tendo la ndoa. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Niliwahi kufundisha hapa siku moja, nikafundisha milango mitano ambayo shetani anatumia kuingia katika maisha ya binadamu. Namba moja, masikio.
Kile unachosikia. Namba mbili, macho, kile unachokiona. Tukasoma kitabu cha Ayubu siku ile. Ayubu anasema nimeweka agano na macho yangu, sitamtazama mwanamke kwa kumtamani. Tatu, tukasema pua. Kipindi Mungu anamuumba Adam kwenye bustani ya Eden, ametengeneza udongo. Mungu alichofanya ili uhai uingie katika maisha ya binadamu, Mungu alienda akapuliza pumzi ya uhai. Alipopuliza pumzi ikapita kwenye pua na Adam akawa hai. Njia ya roho mwanadamu kuingia ipitia wapi? Kwenye pua. Nne, ulimi, kinywa chako. Ulimi ni kiungo kidogo sana. Hakuna anayeweza kufuga huo ulimi. Umekuwa ni chanzo cha kutuingiza sisi kwenye matatizo. Tano, ngozi yako. Ukiangalia magonjwa yote yanayotokea hapa duniani yanapita kwenye hiyo milango mitano. Unaifahamu wewe? Ilitokea kipindi fulani corona, watu wakawa wanaziba pua na mdomo. Imetokea red eyes, watu hawataki kushikana mkono kwa sababu ukishika mkono ukaja ukashika kwenye macho yako unapata. Imetokea kipindupindu, ukiwa unakula and then kinyesi kikaingia, kuna bakteria wanaitwa Vibrio cholerae wanaingia ndani yake. Ukichukua ukala, kinapita kwenye mdomo, unapata kipindupindu. Ukilala bila neti, kuna mbu wanauma, watakuuma na yule Plasmodium ambaye anasababisha malaria. Wako wanne, kuna Plasmodium vivax, ovale, malariae na wengine falciparum na wengine. Wanapita kwenye ngozi yako, wanaingia kwenye damu, unapata malaria. Wengine wanapata blood pressure kwa kile wanachokisikia, kile wanachokula, lifestyle wanaoishi. Wengine wanapata magonjwa ya moyo, kile wanachokisikia na kile wanachokula. Wengine wanapata kansa, yaweza kuwa ni kansa ngozi, labda jua linakuwa exposed kwenye ngozi yako, au vyakula ambavyo unakula na kadhalika. Hiyo ni milango ambayo adui anatumia. Kuna wengine wanapata HIV, syphilis, hepatitis na magonjwa mengine ya zinaa, PID na magonjwa mengine ya zinaa. Yanapita wapi? Kwenye ngozi. Uwezo ukapata HIV kwa sababu tendo la ndoa ni msuguano baina ya ngozi na ngozi. Kwa msuguano unapokuwa unatokea, nini kinatokea? Damu zina transfer kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa magonjwa yanapita kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Sasa imagine kupitia tendo la ndoa uhai mtoto anazaliwa. Kupitia tendo la ndoa magonjwa yanapita hapo. Haishi tu magonjwa na mtoto kuzaliwa, kuna zaidi ya hapo. Tulienda sehemu moja, Pastor Bupandwa kuhubiri. Kipindi tuko kule tukakutana na mzee mmoja. Nilikuwa na kijana wa lile eneo. Tukakutana na mzee mmoja hajaokoka. Babu wa yule kijana ambaye tulikuwa naye akamwambia yule kijana, usipende kuwa na wanawake wengi. Yule kijana akacheka akasema, wewe babu umejuaje? Wewe babu msela tu, mjui hata Mungu na kadhalika. Na mimi nikiwepo nasikiliza kwa masikio yangu. Akasema wanawake wataharibu maisha yako mwanangu. Sikuelewa siku hiyo. Lakini nilivyoendelea kukua nikaja nikaelewa ni kitu gani kinatokea watu wanapokuwa wanafanya tendo la ndoa. Vitu vinatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu? Ndio maana Bible inasema mtu atembeaye na kahaba wamekuwa kitu hiki, kwa sababu vitu vinatoka huku vinakuja kwa huyu na vinatoka kwa huyu vinakuja kwa huyu. Ndio maana Mungu aliwakataza watu wake wasioe au kuolewa na watu ambao hawamjui Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu fulani vitapandikizwa ndani yao ambavyo havikuwepo.
Ndio.
Ndio maana Mungu anataka watoto wake wawe pure, wawe watakatifu, wasichanganywe na mawaa.
Yes.
Ndio maana Mungu hakutaka hata uzao wa Jesus, ule uzao wa Yesu, ile genealogy ya Jesus isichangamane na chochote. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2, kuna contradiction taeleza hivi. Biblia inasema na wana wa Mungu wakaona binti wa binadamu ni wazuri, wakatembea nao, wakapata watu, spishi ikazaliwa inaitwa Nefili, ni magiant, majitu. Yesu akasema siwezi kushindana na wanadamu. Uzao wa Yesu hauwezi ukachanganyikana na mapepo. Akamwandaa Nuhu na mke wake na familia yake, alafu akaleta gharika likaua kila kitu, likaacha watu ambao ni watakatifu kwa ajili ya kutunza uzao wa Yesu, ili Yesu atakapozaliwa awe safi, asiwe na upepo ndani yake. Binti, kijana, si kila mwanaume unayekutana naye wa kutembea naye. Jitunze uwe mtakatifu, utapoteza hatima zako.
Utapoteza kibali chako.
Yes.
Kwa hiyo kuonyesha hiki kitu utaenda kufanya utafiti. Nenda duniani, kaangalia hata wasanii wa duniani ambao ni wazuri wa sura. Kawaangalia mabinti wazuri wa sura duniani, wanaoigiza movie, wanaoimba na kadhalika. Kawaangalia. Wanapoinuka, Mungu anapowainua, kwa sababu vipawa vya kuimba, vipawa vya kuigiza, vya kucheza mpira ni Mungu ndo ametoa. Anampa yoyote ampendaye. Avitumie vizuri, avitumie vibaya. Biblia inasema na karama ya Mungu haina majuto. A gift of God has no repentance. Kawatazame hao watu. Hao watu wanapoanza, kila mtu anawapenda. Wanapata tenda nyingi. Kila mahali wanakuwa ni wao. Kitakachotokea ni hiki. Mabinti, vijana wasio na uwezo wanaanza kumtafuta huyo binti. Vijana wasiokuwa na uwezo wanaanza kumtafuta huyo binti. Wanamtafuta, wanamtafuta. Kwa sababu yeye ni star, anaonekana anapendwa, anasema kweli wanaume wananipenda. Atachagua anayemtaka yeye, anaenda kutangaza kwenye social media, fulani ni boyfriend wangu. Anapotangaza watakutana kimwili. Kumbuka huyu binti ana uwezo, ana vipawa, ana kibali, makampuni anamtafuta. Atakapotembea na huyu kijana, nini kinatokea? Anashuka. Alafu huyu kijana ananyuka. Alivyokuwa huyu binti, huyu kijana ndivyo anavyokuwa. Zile tenda anaanza kuzipata huyu kijana. Binti anaanza kuishi maisha ya yule kijana. Umaskini, anaanza kupita mahali anaomba. Watu wanaanza kulalamika, fulani haya sio maisha yake. Fulani hakuwa hivi. Lakini alitembea na fulani. Huyo binti sasa anafikia level yule ambaye alitembea naye anaenda kubeg kwa yule mtu. Come on, God forbid kwa watoto wetu. Bwana ukawatunza watoto wetu waliotoka kwenye viuno vyetu, ukawatunze na uovu. Unashangaa mtu kila kitu kinapoputika. Kwa nini walivyokutana kimwili? Ndio maana unashangaa kijana akiwa na binti fulani tu, alikuwa na kazi, anafukuzwa kazi. Alikuwa anaomba vizuri, anashangaa vitu vinakufa. Alikuwa mtumishi mzuri, vitu vinakufa. Ndio maana tukitaka tu prove wewe ni mtumishi mzuri, subiri uoe. Tuta prove umepatia au umekosea. Kwa nini? Tutajua kilicho ndani ya yule mwingine ni kitu gani. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinanyonya. Ndio maana Delila alitumwa kwa Samsoni for a mission, na Samsoni hakujua. Biblia inasema na Samsoni akampenda Delila. It's for a mission. Kumbuka hapo awali tunasoma Waamuzi 16, Samsoni anatembea na kahaba, nguvu hazikuisha. Samsoni alikuwa ni dhaifu kwa wanawake, lakini alipokutana na Delila, Delila alikuwa for a mission. Sio kila mwanamke mzuri unayemuona mtaani, sio kila mwanaume mzuri unayemuona mtaani. Ni mwanadamu. Wengi wapo kwa ajili ya mission, kwa ajili ya kudestroy ndoa za watu, kwa ajili ya kudestroy akili za watu za maisha, kwa ajili ya kudestroy vibali vya watu.
Yeah.
Ndio maana ukijichunguza, kabla hujaokoka ulitembea na mtu fulani, na toka ulipotembea naye tu vitu vikafa.
Ndio.
Ndio maana Mungu anasema usizini mwanangu, wala usifanye uasherati. Kwa nini? Uwe safe, uwe salama, usije ukajinajisi mwanangu. Si kwa ajili ya Jehova, ni kwa ajili yako.
Yeah.
Si kwa ajili ya Jehova, ni kwa ajili yako.
Ndio.
Ujitunze, uweze kutunza kile kitu ambacho Mungu amekupatia. Kwa sababu hizi ni njia ambazo shetani anatumia kunyonya nguvu katika maisha ya mtu.
Yes. Yeah. Na Biblia inasema azinie hana akili kabisa.
Azinie na mwanamke hana akili kabisa. Mpigeni pasa makofi. Ndio maana ukitazama mtumishi wa Mungu yoyote atakusimulia hii story. Mungu anapokuwa anamtumia, utaona mabinti na mama unaanza kumtafuta. Hawamtafuti kwa sababu wanampenda, wanatafuta kile alicho nacho ndani yake, namna ya kukimaliza. Na washirika wengi huwa hawajui hicho kitu. Wao lawama zote ni kwa watumishi wa Mungu, wachungaji na kadhalika. Mchungaji amejafanya hivi, mchungaji amefanya hivi. Lakini hawajui kazi ya mchungaji ni nini.
Kazi ya mchungaji ni sawa sana kuku na vifaranga wanapokuwa wanahatamia vifaranga vyao. Mishale kabla ya kifaranga hajapigwa, wa kwanza kupigwa ni yule mchungaji aliyehatamia vile vifaranga.
Ndio.
Na hakuna hata mmoja anayemkumbuka mchungaji, hakuna anayemkumbuka mtumishi wa Mungu. Kila mtu akienda kwa mchungaji, mchungaji niombee, niombee. Hakuna hata mmoja anasema mchungaji, nipo kwenye wiki nzima nafunga na kuomba kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya mke wako. They don't care. Ikitokea mchungaji amekosea, lawama zote kwa mchungaji. They don't care. Lakini vita nyingi ambazo watumishi wa Mungu wanapitia sio zao, ni za washirika wao. Vita nyingi ambazo watoto wa watumishi wa Mungu wanapitia si kwa ajili yao, ni kwa ajili ya washirika wao. Kwa nini? Kwa sababu wanaenda kuingilia kesi ambazo haziwahusu. So dangerous. Hakuna kazi hatari kama kazi ya utumishi. Huwa namwambia mtumishi hapa, hakuna kazi hatari kama kazi ya utumishi. Kwa sababu unaweka maisha yako rehani namna hii. Unaweka mke wako rehani namna hii. Unaweka watoto wako rehani namna hii. Na muda wote shetani anawaotea kama simba ungurumaye, anatafuta wameze, akuchafue, achafue jina lako, achafue, achafue Ukristo. Ndio maana mimi wanashangaa nikiona Mkristo anafungua kinywa chake juu ya mtumishi wa Mungu yoyote, huwa nashangaa kwa sababu hajavaa kiatu cha mtumishi huyo. Au amezidi au amefanya, hajafanya chochote. Hujui watumishi wa Mungu wanachopitia. Hujui kwa siku wanafuatwa na wanawake wangapi wenye fedha, wenye kila kitu kumwangusha. Hujui. They don't care. Hujui watumishi wa Mungu wanafuatwa na watu wangapi wanaambiwa badilisha hii message. Hutaki kuhubiri hivi, fanya hivi. Unataka kuimba, usitaje jina la Yesu, fanya hivi, tutakupa hela. Washirika hawajui. Washirika hawajui ni watumishi wa Mungu wanapitia kitu gani, wanafuatwa na watu wa aina gani. Wanaambiwa njoo nitumikie mimi, nitakupa nguvu.
Yeah.
Njoo nitumikie mimi, nitakupa nguvu. Nitakupa mali, nitakupa washirika, nitakupa chochote unachotaka. Washirika they don't care. Mchungaji amefanya hivi, mwinjilisti fulani, don't do that, don't do that, don't do that. Usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Kuna kijana fulani, rafiki yangu mmoja, akananiambia, mtumishi, umesikia habari za mtumishi wa Mungu fulani? Ameambiwa, amesingiziwa 1 2 3 1, fanya 1 2 3 4. Itakuwa ni kweli laana wanawake hao na 1 2 3 4. Nikamwambia, kijana, una miaka mingapi? Akaniambia 27. 27 eh? Mwenzako amekufa akiwa na miaka ngapi? Karibia 60. Amefanya kazi ya Mungu miaka mingapi? 30 na. Wewe umefanya kazi ya Mungu miaka mingapi? Miwili. Funga kinywa chako. Umeoa? Sijaoa. Mwenzako alioa lini? Alioa zamani. Ndoa yake iliharibika? Hapana. Mpaka nakufa hajatia aibu. Funga kinywa chako, usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Hivyo ni vitu ambavyo vinamaliza nguvu ya Mungu ndani yetu.
Yes.
Kwa sababu anachopitia mwingine na kesho utapitia hicho hicho. Kama mwenzako alisingiziwa, na wewe utasingiziwa vile vile. Yesu anasema kama neno langu walilikubali, watalikubali na la kwenu pia. Kama neno langu walilikataa, watakataa na la kwenu pia. Kama walinichukia mimi, watachukia na nyinyi pia. Heshimu watumishi wa Mungu. Haijalishi madhaifu yao. Ye Mungu aliyewaita anawajua, na aliwaita akawachagua, na madhaifu yao hayo hayo. Kama katibu na madhaifu yake, mchukulie hivyo hivyo. Kama Pastor Morris na madhaifu yake, mchukulie hivyo hivyo. Kama Innocent na madhaifu yake, mchukulie hivyo hivyo. Mungu alimpenda hivyo hivyo, akamuita hivyo hivyo, atamtumia hivyo hivyo. Na wewe hivyo hivyo una madhaifu yako. Tukichukua madhaifu yako tukaweka hapa, kila mtu atainama chini na namna hii. Lakini wewe tu unajua sirini. Lakini huyo huyo ndio anayefungua kinywa chako kwa wengine. Usifungue kinywa chako kwa wengine, itanyonya nguvu za Mungu ndani yako. Funga kinywa, waombee. Sisi Wakristo ni wazuri kufungua midomo kwa watu, kusema watu vibaya, lakini sio wazuri kufungua midomo yetu kwa Mungu, kuongea kwa Mungu juu ya watu, sio wazuri.
Yeah. Ndio, ndio, ndio.
Kuna unajikuta unabeba mizigo ambayo haikustahili kubeba.
Ndio.
Maana hata Yuda Iskarioti alikosea. Baada ya kukosea, Yesu akufungua kinywa chake kwa kumwongelea Yuda tena, kwa sababu Jude was anointed. Mitume wa Yesu akina Petro, akina Yohana, akina Filipo na wengine, baada ya Yuda Iskarioti kukosea, hakufungua vinywa vyao kumsema Yuda vibaya, kwamba asingekuwa Yuda tungeishi, asingekuwa. Hawakufungua kinywa chao, waliheshimu upako uliokuwa juu yake. Mungu akiashiria upako juu ya mtu, Mungu anamheshimu mtu huyo hata kama amemaliza vibaya. Muulize Balaam, atakwambia. Balaam ni mchawi, Roho Mtakatifu yuko juu yake na ni mchawi pia. Halafu anaambiwa na Balak aende akawalaani wana wa Israeli. Alafu Mungu anamtokea njia anamwambia usifanye hivyo. Kama Mungu mwenye nguvu angemwacha Balaam akaenda kuwalaani. Lakini Mungu alijua Balaam ana upako juu yake. Hata kama utukufu wa Mungu umeondoka kwenye maisha yake, akitamka neno litakuwa. Akasema Balaam usiende, Balaam usiende. Siwezi kuelewa hicho kitu. Wakina Musa wamekosea. Wakina Miriam na Haruni wakafungua kinywa juu ya Musa. Kilichowakuta wanajua wao na Mungu wao. Wakina Kora wakasema hata sisi ni watumishi wa Mungu kama Musa. Na sisi na mnahitaji mtusikilize sisi. Come on. Musa is your pastor. Wewe ni mzee wa kanisa, sikiliza. Wewe Musa umeandika 1 2 3 4, 1 2 3 4. Wewe umeenda kuoa 1 2 3 4. Tofauti na ulivyoandika. You just shout. Na ijulikane kwa Mungu huko. Ardhi ikapasuka ikawameza watumishi wa kina Kora na wote waliokuwa wanawasupport wakaangamia. Ukitaka nguvu inyonywe ndani yako, waseme watumishi wa Mungu. Don't dare to do that. Don't dare to do that. Kwa sababu hiyo level aliyopo huyo mtu hujafika. Nilikuwa namwambia siku moja pastor, nilikuwa namwambia siku moja mzee Tuza. Alinipigia simu siku moja hakunipata. Akaniambia mtumishi, nimekupigia simu sijakupata. Nikamwambia mzee, kipindi naanza huduma, nikasema hivi, watumishi wengi wa Mungu ukiwapigia simu huwapati. Nilikuwa mtu wa kwanza mimi kulalamika. Ukiwatumia message hawajibu. Nilikuwa wa kwanza kulalamika. Nikanasema mimi message zote najibu, simu zote napokea. Mungu ananiangalia anasema wewe mtoto. Okay, endelea. Message 200, message 300 kwa siku, message 400, message 500, message 1000, nalala asubuhi, message 2000. Nikasema Mungu sasa hapa nitakufa sasa Mungu wangu. Simu zikawa zinanishinda. Simu 400, simu 500 kwa siku. Sasa Mungu, hii kitu gani hiki? Nikaanza kupata picha wengine wanachokipitia. Nikajua okay, usimseme mtu kama hujafika level yake. Funga kinywa chako. Wewe ni binti hujaolewa, halafu unaanza kusema ndoa ya mtu mwingine. Funga kinywa chako, subiri uolewe. Wewe ni binti hujaolewa, unaanza kufungua kinywa chako, fulani amechelewa kuzaa, fulani amechelewa kuzaa. Come on, na hujaolewa. Funga kinywa chako binti. Funga tu kinywa chako. Wewe ni binti bado mdogo, hujaolewa, halafu unafungua kinywa chako juu ya fulani, fulani ameachika, fulani amechelewa kuolewa, ni mbishi sana, ni 1 2 3 4. Funga tu kinywa chako, nyamaza tu kimya, muombe. Muombe tu. Ya kwako yanakusubiri mlangoni. Na wakati yanakusubiri mlangoni, utahitaji watu kukutia moyo, utahitaji watu kukufariji, utahitaji watu kukushika mkono. Na siku akikusema vibaya utaumia vile vile. Hakuna kitu ambacho kinaumiza kama kusema vibaya. Hakuna mtu ambaye anafurahia kusema vibaya. Hakuna mtu ambaye anafurahia kusema vibaya. Kila mtu ana mazuri yake. Kwa nini usiseme mazuri yake, unasema mabaya yake? Pamoja na madhaifu ya mtu, bado mtu ana mazuri yake pia. Na ngoja nikwambie jambo hili moja. Wewe ambaye unataka kutumiwa na Mungu, Mtumishi Lamba, hakuna kitu hatari kwenye maisha yako kama kuwa na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako. It's too dangerous. Hakuna kitu hatari kwenye maisha yako Kama kuwa na watu ambao they don't accept, they don't appreciate the anointing ambayo Mungu amekupa. Remove them kwenye maisha yako. Narudia tena. Hakuna kitu hatari kwenye maisha yako kama kuwa na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako, ambao hawakubali kile kitu ambacho Mungu amekupatia, waondoe. Pastor, nilikuwa nasoma kitabu cha Pastor Benny Hinn. Anaongelea the secret of the anointing. Akanaongelea vitu ambavyo vinaweza vikasababisha mtu kunyonywa. Huyu mtumishi ni mzee, akaandika kitu kimoja ambacho anajutia kwenye maisha yake, ni kuwa na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yake. Ilifika wakati mwingine akawa na train watu wawe kama yeye alivyo. Wale wale wakapasua kanisa, wakasema na sisi sasa tunakemea pepo, tunaponya. Sasa washirika njooni kwangu. Come on. Anasema anajutia kwenye maisha yake kuwa na watu, kuruhusu watu ambao sio sahihi kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa na mtu na bado unambembeleza kwenye maisha yako. Unasema labda Mungu atambadilisha. Sio hivyo. Anaendelea kukusema vibaya, anakuchonganisha na watu, watu wanakuchukia pasipo sababu. Utashangaa uchungu unaanza kuingia ndani ya moyo wako. Uchungu unapokuwa unaingia ndani ya moyo wako juu ya yule mtu, inanyonya nguvu za Mungu ndani yako pasipo kujua. Inanyonya nguvu za Mungu pasipo kujua. Pastor, ni hatari kuwa na mtu kwenye timu yako ambaye appreciate your anointing ambayo uko nayo. Ukipoteza anointing ambayo iko juu yako, gharama ya kurudisha anointing is very expensive kuliko majumba maelfu. Ndio maana upako huwezi ukaukuta mtaani. Unaweza ukakuta magorofa mtaani, but not the anointing. Upako wanapata watu ambao wamejitoa kwa ajili ya Jehova, wamesalenda na kubeba msalaba yao kwa ajili ya Kristo Bwana Yesu. Una mtu kwenye duka lako anakusaidia, and then huyo mtu anakusaidia, and then appreciate kile ulicho nacho, appreciate ndoa yako, atakumaliza. Usikae naye, atakumaliza. Kitu kingine cha mwisho, pastor, namalizia somo langu, nimalizie kitu cha mwisho. Kitu kingine ambacho kinanyonya nguvu za Mungu, kutokusamehe. Okay. Kitu kingine ni kutokusamehe. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 15. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 15. Mathayo sura ya 6 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: bali msipowasamehe watu makosa yao, Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Ukisoma mstari wa 14, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi. Ngoja nikupe siri moja itakusaidia. Shetani akikutafuta kwenye maisha yako akakukosa, amekufuata rohoni amekukosa, atakuletea jambo hili moja tu rahisi. Atakuletea watu wa kukuumiza moyo. Narudia tena. Shetani akikutafuta akakukosa, atakuletea watu wa kukuumiza moyo, na utaumia moyo wako. Na unaweza ukasema kwa kinywa chako kwamba nimemsamehe fulani, nimewasamehe, nimesamehe, lakini ndani hujamsamehe. Kutana na huyo mtu unasikia kichefuchefu, uchungu. Lakini neno la Mungu linasema uwasamehe kwanza waliokukosea. Ndio maana kwenye sala Baba yetu aliye mbinguni tunasema, Baba utusamehe sisi makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Shetani akikutafuta kwenye eneo la mahusiano akakukosa, wewe ni binti au kijana, atakuletea tu mtu wa kukuumiza moyo wako kwenye hilo eneo. Na utaumia, utaweka ndani ya moyo wako hapa, mimi sitamsamehe huyu mpaka nazikwa. Utashangaa kitakachokuja kutokea. Hautapiga hatua kwenye hilo eneo hata siku moja. Kwenye uchumi wako unaletewa mtu anakuja kukukopa hela fulani, na shida milioni 2, una shida milioni 2 ndio. Lakini mimi nina hela school fee ya watoto wangu, kesho kutwa nalipa ada, na kaambia nitakurudishia kesho tu, dili langu linatiki. Unampatia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, nane, ya tisa, 10. Unampigia simu wewe hapokei. Unaumia moyo wako, unaenda kutafuta hela nyingine sehemu nyingine unalipa. Na hela yako kulipa huyo mtu anayo na hataki kukulipa. Unakuwa na uchungu ndani ya moyo wako. Utashangaa kitu unachofanya kwenye uchumi wako kina block up.
Unashangaa biashara yako ina collapse pasipo hata kutarajia. Kama kuna mtu yoyote aliumiza moyo wako kwa namna moja ama nyingine, leo mwambie Yesu, naachilia. Kwa sababu wajibu wa kusamehe hauko mikononi mwa Mungu, wajibu wa kusamehe uko mikononi mwako. Ndio maana Yesu anasema msipowasamehe wengine makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hawezi kukusamehe wewe. Ukitaka Baba wa mbinguni akusamehe wewe, samehe wengine waliokukosea. Usitembee na mtu ndani ya moyo wako. Usije ukamuona mtu aliyekukosea ukasikia kichefuchefu. Samehe tu, achilia. Hata kama alikutenda kitu gani, samehe tu, achilia. Kusamehe ni kwa ajili ya faida yako ili usonge mbele kiroho. Kusamehe ni kwa ajili ya faida yako ili biashara zako ziende. Kusamehe ni kwa ajili ya faida yako ili ndoa yako ikawe na amani. Kusamehe. Uchungu ndani ya moyo wako, kisasi ndani ya moyo wako ni vitu ambavyo vinaziba bomba ambalo linaruhusu nguvu ya Mungu iflow kwenye maisha yako. Ndio maana unashangaa mtu hujamkosea, ananyanyuka anaanza kukusema vibaya mpaka moyo wako unaumia. Unasema fulani sitamsalimia tena. Kwa nini amenifanya hivi, amenifanya hivi, amenifanya hivi? Samehe leo. Kitabu cha Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hawaangamizwi kwa kukosa nguvu za Mungu, wanaangamizwa kwa kutokujua. Usipojua kitu utaangamizwa tu. Hata ukisema nilikuwa sifahamu, nilikuwa sifahamu, utaangamizwa tu. Tusimame juu. Kwa tumshukuru Yesu dakika moja. Tumetumia muda wetu mwingi sana sasa, hatuwezi tukasali muda mrefu. Kwa tumshukuru Mungu dakika moja sasa. Nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, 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 sitarudi. Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa neno lako ambalo umesema na sisi mchana wa leo. Yesu tunakushukuru. Yesu tunakushukuru Jehova. Kama kuna kitu chochote ambacho kimeziba ndani yetu, hizo chemichemi zilizo ndani yetu zisiflow, Bwana Yesu viondoe. Viondoe Jehova. Kama ni miungu, kama kitu chochote ambacho tumekifanya kwa ni miungu ndani yetu, Bwana Yesu kiondoe. Ondoa Bwana Yesu. Kama kuna mtu tulimbeba ndani ya mioyo yetu, Bwana Yesu tukumsamehe. Tunamwachilia leo. Tunaachilia Jehova katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunasema asante Jehova katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Ubarikiwe sana. Hivi nilivyo, nilifu Bwana Yesu naja, naja. Yes, Lord. Nawe hivi utanitwaa, nisithubutu kukaa nawe utanikata Bwana Yesu.